Fikiria kama Elie Mpanzu ambaye ana assist mbili na magoli mawili. Ni mchezaji wa daraja gani? Ni mchezaji wa daraja la Ken Gold.
Jana amepumzishwa, anasubiri dabi.
Kama mchezaji ana assist mbili na goli mbili. Hivi wewe ukiwekewa Mpanzu sasa hivi na Jonathan Sowah ambaye wote wameingia dirisha dogo. Jonathan Sowah goli 11 si 12 huko. Ni assist zaidi ya 4 anayo Jonathan Sowah. Huyo mzungu ambaye atakuja hapa kusoma mpira akamuona Mpanzu hatari kuliko Jonathan Sowah nani?
Namba sio zinambeba.
Sio namba tu. Quality kubwa ambayo anayo Jonathan Sowah ndio inatengeneza zile namba ambazo unaziona. Quality ndogo ambayo anayo Elie Mpanzu ndio inatengeneza namba zile ambazo anazo. Mchezaji angekuwa hatari ana quality kubwa, asingekuwa na assist mbili na magoli mawili. Yaani saizi ukimweka Elie Mpanzu ukamchukua Ibrahim Bacca ukamweka pale mbele, Bacca ni hatari kwenye idara ya ushambuliaji kuliko Elie Mpanzu. Lakini Simba wanamwogopa Mpanzu wenyewe, hawamwogopi Ibrahim Bacca kwamba ana uwezo wa kufunga hata kwenye mipira ya kona, mipira ya faulo. Yaani lazima utafakari akili za madunduko kwenye kushangilia mpira Tanzania.
Amezungumza kwamba wamekalishwa benchi kwa namna ambavyo unaweza kusema ni maandalizi ya kuelekea dabi. Umeona baadhi ya nyota wao akina Yusuf Kagoma, akina Mpanzu, akina Hamza.
Jambo la msingi la kwanza ni kuileta timu Benjamin Mkapa. Hayo mengine kwa timu yao ilivyo mbovu, watugee dakika 5 za kwanza tu waone namna ambavyo tutawasulubu.
Lakini kwenye engo ya refa
Watugee dakika 5 tu, tutapiga hata goli 3 dakika 5 za kwanza.
Kwenye engo ya refa wao walikuwa na laumu kuhusiana na dabi iliyopita kuhusiana na Ramadhani Kayoko, wakasema kwamba wanataka refa ambaye atakuwa ni sahihi kwenye mchezo huo.
Refa sahihi kwenye mpira wa nchi hii, refa bora wa Tanzania mpaka sasa hivi ni Ahmed Arajiga, ndio refa pekee ambaye anachezesha mechi za kafu, si ndio? Kuna haja gani ya kuanza kudiskasi swala la refa wakati tayari bodi ya ligi walishamtangaza refa tangu kwenye mchezo namba 184?
Huyu Arajiga ambao anasema
Ahmed Arajiga ndio refa bora nchini Tanzania.
Simba wanasema hawana bahati nao kwa namna ambavyo
Sasa kama ni issue ya bahati, wanaamini kwenye bahati, sisi tunaamini kwenye quality ya refa. Refa bora wa nchi hii ni Ahmed Arajiga na tutakutana naye Benjamin Mkapa.
Tulimalizia kwa namna ambavyo mashabiki wa Young Africans, lakini pia kiujumla ligi kuu inatamatika, ulikuwa ni msimu wa aina gani, lakini pia kwa mashabiki wa Young Africans unawaambiaje kuelekea kwenye ligi?
Kwanza niwapongeze bodi ya ligi, niwapongeze NBC Premier League kwa namna ambavyo wameendesha mashindano vizuri ambayo yalileta ukakasi, lakini mpaka sasa hivi kwa hatua ambazo wamezichukua wenyewe CEO wa bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi ambao wamejiuzuru, ni hatua kubwa. Kwa hiyo washabiki wa mpira, washabiki wa Yanga, tarehe 25 tunaenda kufunga pazia la ligi kuu Tanzania bara. Tunaenda kufunga kwa kiporo ambacho kilibaki. Tunapaswa kujitokeza kwa wingi kwenda kuonyesha mchezo mzuri na namna ambavyo washabiki wa Tanzania wataonyesha namna gani ambavyo wanaweza kushangilia na kuonyesha hata ile FIFA Club World Cup, club kutoka Tanzania zina nafasi ya kwenda kushiriki michuano ile. Kwa hiyo Watanzania waje tupate burudani ya soka.
Umemaliza kwa mashabiki wa Young Africans nao?
Nimemaliza kwa mashabiki wa Yanga.
Shukrani.
Asante sana. Fikiria kama Elie Mpanzu ambaye ana assist mbili na magoli mawili. Ni mchezaji wa daraja gani? Ni mchezaji wa daraja la Ken Gold.
Jana amepumzishwa, anasubiri dabi.
Kama mchezaji ana assist mbili na goli mbili. Hivi wewe ukiwekewa Mpanzu sasa hivi na Jonathan Sowah ambaye wote wameingia dirisha dogo. Jonathan Sowah goli 11 si 12 huko. Ni assist zaidi ya 4 anayo Jonathan Sowah. Huyo mzungu ambaye atakuja hapa kusoma mpira akamuona Mpanzu hatari kuliko Jonathan Sowah nani?
Namba sio zinambeba.
Sio namba tu. Quality kubwa ambayo anayo Jonathan Sowah ndio inatengeneza zile namba ambazo unaziona. Quality ndogo ambayo anayo Elie Mpanzu ndio inatengeneza namba zile ambazo anazo. Mchezaji angekuwa hatari ana quality kubwa, asingekuwa na assist mbili na magoli mawili. Yaani saizi ukimweka Elie Mpanzu ukamchukua Ibrahim Bacca ukamweka pale mbele, Bacca ni hatari kwenye idara ya ushambuliaji kuliko Elie Mpanzu. Lakini Simba wanamwogopa Mpanzu wenyewe, hawamwogopi Ibrahim Bacca kwamba ana uwezo wa kufunga hata kwenye mipira ya kona, mipira ya faulo. Yaani lazima utafakari akili za madunduko kwenye kushangilia mpira Tanzania.
Amezungumza kwamba Benchi kwa namna ambavyo unaweza kusema ni maandalizi ya kuelekea dabi. Umeona baadhi ya nyota wao akina Yusuf Kagoma, akina Mpanzu, akina Hamza.
Jambo la msingi la kwanza ni kuileta timu Benjamin Mkapa. Hayo mengine kwa timu yao ilivyo mbovu, watugee dakika 5 za kwanza tu waone namna ambavyo tutawasulubu.
Lakini kwenye engo ya refa
Watugee dakika 5 tu, tutapiga hata goli 3 dakika 5 za kwanza.
Kwenye engo ya refa wao walikuwa na laumu kuhusiana na dabi iliyopita kuhusiana na Ramadhani Kayoko, wakasema kwamba wanataka refa ambaye atakuwa ni sahihi kwenye mchezo huo.
Refa sahihi kwenye mpira wa nchi hii, refa bora wa Tanzania mpaka sasa hivi ni Ahmed Arajiga, ndio refa pekee ambaye anachezesha mechi za kafu, si ndio? Kuna haja gani ya kuanza kudiskasi swala la refa wakati tayari bodi ya ligi walishamtangaza refa tangu kwenye mchezo namba 184?
Huyu Arajiga ambao anasema
Ahmed Arajiga ndio refa bora nchini Tanzania.
Simba wanasema hawana bahati nao kwa namna ambavyo.
Sasa kama ni issue ya bahati, wanaamini kwenye bahati, sisi tunaamini kwenye quality ya refa. Refa bora wa nchi hii ni Ahmed Arajiga na tutakutana naye Benjamin Mkapa.
Tulimalizia kwa namna ambavyo mashabiki wa Young Africans, lakini pia kiujumla ligi kuu inatamatika, ulikuwa ni msimu wa aina gani, lakini pia kwa mashabiki wa Young Africans unawaambiaje kuelekea kwenye ligi kuu?
Kwanza niwapongeze bodi ya ligi, niwapongeze NBC Premier League kwa namna ambavyo wameendesha mashindano vizuri ambayo yalileta ukakasi, lakini mpaka sasa hivi kwa hatua ambazo wamezichukua wenyewe CEO wa bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi ambao wamejiuzuru, ni hatua kubwa. Kwa hiyo washabiki wa mpira, washabiki wa Yanga, tarehe 25 tunaenda kufunga pazia la ligi kuu Tanzania bara. Tunaenda kufunga kwa kiporo ambacho kilibaki. Tunapaswa kujitokeza kwa wingi kwenda kuonyesha mchezo mzuri na namna ambavyo washabiki wa Tanzania wataonyesha namna gani ambavyo wanaweza kushangilia na kuonyesha hata ile FIFA Club World Cup, club kutoka Tanzania zina nafasi ya kwenda kushiriki michuano ile. Kwa hiyo Watanzania waje tupate burudani ya soka.
Umemaliza kwa mashabiki wa Young Africans nao,
Nimemaliza kwa mashabiki wa Yanga.
shukrani.
Asante sana. Fikiria kama Elie Mpanzu ambaye ana assist 2 na magoli 2. Ni mchezaji wa daraja gani? Ni mchezaji wa daraja la Ken Gold.
Jana amepumzishwa, anasubiri dabi.
Kama mchezaji ana assist 2 na goli 2. Hivi wewe ukiwekewa Mpanzu sasa hivi na Jonathan Sowah ambaye wote wameingia dirisha dogo. Jonathan Sowah goli 11 si 12 huko. Ni assist zaidi ya 4 anayo Jonathan Sowah. Huyo mzungu ambaye atakuja hapa kusoma mpira akamuona Mpanzu hatari kuliko Jonathan Sowah nani?
Namba sio zinambeba.
Sio namba tu. Quality kubwa ambayo anayo Jonathan Sowah ndio inatengeneza zile namba ambazo unaziona. Quality ndogo ambayo anayo Elie Mpanzu ndio inatengeneza namba zile ambazo anazo. Mchezaji angekuwa hatari ana quality kubwa, asingekuwa na assist 2 na magoli 2. Yaani saizi ukimweka Elie Mpanzu ukamchukua Ibrahim Bacca ukamweka pale mbele, Bacca ni hatari kwenye idara ya ushambuliaji kuliko Elie Mpanzu. Lakini Simba wanamuogopa Mpanzu wenyewe, hawamuogopi Ibrahim Bacca kwamba ana uwezo wa kufunga hata kwenye mipira ya kona, mipira ya faulo. Yaani lazima utafakari akili za madunduko kwenye kushangilia mpira Tanzania.
Amezungumza kwamba wamekalishwa benchi kwa namna ambavyo unaweza kusema ni maandalizi ya kuelekea dabi. Umeona baadhi ya nyota wao akina Yusuf Kagoma, akina Mpanzu, akina Hamza.
Jambo la msingi la kwanza ni kuileta timu Benjamin Mkapa. Hayo mengine kwa timu yao ilivyo mbovu, watugee dakika 5 za kwanza tu waone namna ambavyo tutawasulubu.
Lakini kwenye engo ya refa
Watugee dakika 5 tu, tutapiga hata goli 3 dakika 5 za kwanza.
Kwenye engo ya refa wao walikuwa na laumu kuhusiana na dabi iliyopita kuhusiana na Ramadhani Kayoko, wakasema kwamba wanataka refa ambaye atakuwa ni sahihi kwenye mchezo huo.
Refa sahihi kwenye mpira wa nchi hii, refa bora wa Tanzania mpaka sasa hivi ni Ahmed Arajiga, ndio refa pekee ambaye anachezesha mechi za kafu, si ndio? Kuna haja gani ya kuanza kudiskasi swala la refa wakati tayari bodi ya ligi walishamtangaza refa tangu kwenye mchezo namba 184?
Huyu Arajiga ambao anasema
Ahmed Arajiga ndio refa bora nchini Tanzania.
Simba wanasema hawana bahati nao kwa namna ambavyo.
Sasa kama ni issue ya bahati, wanaamini kwenye bahati, sisi tunaamini kwenye quality ya refa. Refa bora wa nchi hii ni Ahmed Arajiga na tutakutana naye Benjamin Mkapa.
Tulimalizia kwa namna ambavyo mashabiki wa Young Africans, lakini pia kiujumla ligi kuu inatamatika, ulikuwa ni msimu wa aina gani, lakini pia kwa mashabiki wa Young Africans unawaambiaje kuelekea kwenye ligi kuu?
Kwanza niwapongeze bodi ya ligi, niwapongeze NBC Premier League kwa namna ambavyo wameendesha mashindano vizuri Ambayo yalileta ukakasi, lakini mpaka sasa hivi kwa hatua ambazo wamezichukua wenyewe CEO wa bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi ambao wamejiuzuru, ni hatua kubwa. Kwa hiyo washabiki wa mpira, washabiki wa Yanga, tarehe 25 tunaenda kufunga pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaenda kufunga kwa kiporo ambacho kilibaki. Tunapaswa kujitokeza kwa wingi kwenda kuonyesha mchezo mzuri na namna ambavyo washabiki wa Tanzania wataonyesha namna gani ambavyo wanaweza kushangilia na kuonyesha hata ile FIFA Club World Cup, club kutoka Tanzania zina nafasi ya kwenda kushiriki michuano ile. Kwa hiyo Watanzania waje tupate burudani ya soka.
Umemaliza kwa mashabiki wa Young Africans nao,
Nimemaliza kwa mashabiki wa Yanga.
shukrani.
Asante sana.